Hii ni ndoto? Ni kweli? Umefikafikaje hapa nyumbani kwangu? Alafu mbona umekuja katika namna hiyo? Ina maana wewe ni mchawi, umefuata nini hapa?
Today I train my legs.
Kweli kabisa mimi ni mchawi, hujakosea hata kidogo. Nimekuja hapa nyumbani kwako kwa lengo moja tu. Nataka tuingie makubaliano mimi na wewe. Na endapo utaenda kinyume na makubaliano hayo, basi maisha yako yatakuwa magumu. Yatakuwa magumu sana.
Makubaliano? Makubaliano gani hayo? Yaani wewe mchawi uje uingie makubaliano na mimi? Siwezi kuingia makubaliano na nguvu za giza hata siku moja. Usisahau, mimi ni mchungaji, mimi ni mtu wa Mungu, siwezi kufanya ujinga huo.
Mwamposa, nisikilize kwa makini. Makubaliano yenyewe ni madogo tu. Ninachotaka kukwambia, kuna familia itakuja hapa. Sitaki uisaidie kwa lolote. Na endapo utaisaidia familia hiyo, hapo tutaingia kwenye vita kubwa mimi na wewe. Hiyo familia endapo ikifika hapa, nataka usiisaidie kwa lolote Mwamposa.
Hiyo familia ni familia gani hiyo? Na kwa nini nisiwasaidie? Hiyo ndo kazi yangu, kwa nini nisiwasaidie wakati mimi ni mtumishi wa Mungu? Ni familia gani hiyo kwanza?
Hiyo familia ni familia ya mzee Joseph Kimati. Endapo mzee Joseph atafika hapa Mwamposa, naomba usimsaidie kwa lolote. Hata yoyote katika familia yake atakapofika hapa, naomba usiwasaidie. Naomba kabisa tusiingiliane kwenye anga zangu, yaani tusiingiliane kabisa. Ndio maana nimekuja hapa tuongee kistaarabu tu, sitaki tuingiliane kwenye kazi. Tafadhali sana Mwamposa, usije ukawasaidia hawa watu.
Jesus! Jesus! Jesus!
Hodi mchungaji Mwamposa.
Karibu, karibu, mlango uko wazi. Ingieni tu hapo, mlango uko wazi. Karibuni sana.
Today I train my legs.
Dada Dorini, mwenzio unazidi kuchanganyikiwa. Yaani inawezekanaje familia nzima tukapatwa na vigugumizi vya ghafla? Yaani kila mtu pale alikuwa na kigugumizi. Cha kushangaza kabisa ni kwamba hata huyo Ernesto mwenyewe ambaye tulipaswa tumfanyie hicho kikao, naye amepatwa na kigugumizi. Yaani kiukweli napata hofu dada, sijui nini kinaendelea hapa. Yaani mdogo wangu sio wewe peke yako, mimi mwenyewe I'm get confused. Haiwezekani wote tupatwe na vigugumizi pale. Alafu tulikuwa tunawaza kwamba Ernesto atakuwa ndo mtu mbaya, lakini ona hata yeye amepatwa na kigugumizi, ikiwa na maana kwamba kaka Ernesto sio mtu mbaya, sio mtu mbaya kabisa. Ona kigugumizi na yeye kimempata. Sijui hapa nini kinaendelea kwa kweli. Yaani sijui. Alafu sasa baada ya kutoka tu pale tumeanza kuongea kama kawaida. Hivi hili jambo linaendaje? Unajua sielewi. Yaani sielewi hata kidogo. Dada, yani tulikuwa tunamwazia tu vibaya kaka Ernesto. Ona sasa. Yaani hapa tumechanganyikiwa, hakuna tunachoelewa. Hatujui chanzo cha matatizo haya ni nani tena, kwa sababu tulikuwa tunamwazia ndo hivyo tena, naye amepatwa na kigugumizi. Kwa hiyo sasa nawaza huu mzimu huyu anayetusumbua atakuwa katumwa na nani? Na anataka nini katika familia yetu? Na hili jambo tutalimaliza vipi sasa? Maana hakuna kinachoenda katika hii familia. Tukipanga hivi kinaenda vile, tukipanga hivi kinaenda vile. Mama na baba wakaenda kwa mtaalamu wakawa mabubu. Sasa tumetaka kuongea tena tumekuwa mabubu. Hii mambo inaendaje dada? Mwenzio moyo wangu unataka kuchomoka kwa hofu. Sijui tutafanyaje kwa kweli. Oh my gosh, mdogo wangu, kiukweli mimi mwenyewe hapa nazidi tu kuchanganyikiwa. Yaani nazidi kuchanganyikiwa, ili jambo tutalitatua vipi? Lakini nimepata kampango hapa mdogo wangu. Nimepata mpango ambao tutautumia kutatua haya matatizo. Dada Dorini, ni mpango gani huo? Hebu niambie. Maana unaweza ukatusaidia tukaepukana na hili tatizo. Unajua yani ikifika nyakati za usiku, mimi humu ndani napaogopa. Yaani nimeshaanza kupaona kama jehanamu ndogo. Hebu niambie dada, ni mpango gani huo? Mdogo wangu, kuanzia sasa hivi mipango yote ambayo tutakuwa tunaiweka juu ya kutatua hili swala hatupaswi kuzungumzia humu ndani. Tunatakiwa tukaongelee sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo tutaenda sehemu, nitaenda kukuambia mpango mkakati ambao ninao ili kuweza kutatua hili jambo. Dada, tuseme tu kama naanza kukuelewa sasa. Kwa hiyo cha kufanya twende huko huko unakotaka ukaniambie huo mpango mkakati dada, kwa sababu haya mambo yashakuwa magumu sana. Mimi moyo wangu umejaa hofu, hofu kubwa. Twende tu huko dada ukaniambie.
Jesus! Jesus! Jesus!
Habari za hapa baba mchungaji?
Habari za hapa ni salama tu mama. Hebu niambieni, mmefuata nini nyumbani kwangu? Baba mchungaji, kiukweli tuna matatizo makubwa sana pale nyumbani. Yaani matatizo ni makubwa kiasi kwamba hapa liki, hapa nyweki, hapa kaliki, yaani pamekuwa tafrani. Yaani inafikia wakati mtu unaogopa kabisa kwenda hata msalani. Yaani unaogopa kabisa kwenda peke yako, unawaza unaweza ukachapa makofi huko. Kiukweli mchungaji, tunaomba sana msaada wako, tunaomba sana utusaidie, maana pamekuwa kama jehanamu pale sasa. Tusaidie sana baba, tusaidie, tunahitaji msaada wako mchungaji.
Kiukweli mchungaji, nyumbani pamekuwa pagumu sana. Tangu huyu mzimu aingie kwenye familia yetu, tumekuwa watu wa kuhangaika tu. Hapaliki, hapalaliki, yani pamekuwa tafrani, yani pamekuwa kama jehanamu baba. Kwa hiyo tunaomba sana utusaidie, tunaomba sana msaada wako baba. Uende pale ukatuombee tu, kwa sababu haya mambo yanayoendelea ni mazito mno na sisi wenyewe hatuyamudu hata kidogo. Tusaidie baba.
Yaani sitaki kupoteza muda na nyinyi, naombeni niende moja kwa moja kwenye pointi. Naombeni muondoke nyumbani kwangu, sitaki kusikia hayo mnayonieleza. Naombeni mtoke nyumbani kwangu.
Jamani baba mchungaji, imekuwaje tena? Wewe si mtumishi wa Mungu? Inakuwaje unatufukuza hivyo kama mbwa? Alafu isitoshe leo ndo mara yetu ya kwanza kufika kwenye nyumba yako kuhitaji msaada.
Today I train my legs.
Inakuwaje unatufukuza? Kimetokea nini lakini? Tunahitaji msaada wako baba. Inawezekanaje unatufukuza namna hiyo? Nini kimetokea baba? Tunahitaji msaada. Kwani unatufukuza sasa?
Mchungaji Mwamposa, inakuwaje tena? Kwa nini unazungumza nasi kwa hasira? Isitoshe kama alivyosema mke wangu, hii ni mara yetu ya kwanza kufika kwenye nyumba yako kuomba msaada. Kwa nini unatufukuza namna hiyo? Na pale nyumbani kwetu pana mizimu, hatuwezi kuendelea kukaa pale kwa staili ile. Tunakutegemea baba, uende pale ufanye maombi, utupe na mafuta kidogo ili familia yetu iweze kukaa kwa amani. Usitufukuze baba, tunaomba msaada wako tafadhali sana. Nakuomba sana baba mchungaji, usitufukuze please. Tena sikieni, niwachane tu live. Yaani kwangu mimi mtakuwa mme wrong number. Yaani kama mmekuja hapa kwa ajili ya kupata msaada, mmekosea njia. Labda mkamtafutie mtu mwingine awasaidie, lakini sio mimi. Ninachotaka ni muondoke nyumbani kwangu. Tokeni hapa.
Mchungaji Mwamposa, kwani tumewahi kukukosea jambo lolote jamani? Kwani unatufanyia hivi? Tumewahi kukukosea nini sisi jamani? Kwa nini hutaki kutupa msaada wako? Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini unatufanyia hivi? Tumekukosea nini lakini?
Hivi nyie, kwani masikio yenu mmeyafatika kwenye kishundu? Mimi nimesemaje? Ondokeni nyumbani kwangu, hapa hakuna msaada. Yaani tena naombeni muondoke kabla sijawabadilikia. Tokeni nyumbani kwangu.
Today I train my legs.
Mungu wangu, ni nini kinaendelea? Mbona sielewi haya mambo? Inakuwaje mchungaji anatubadilikia namna hii? I see, yani hata sielewi.
Uishi maisha marefu mchawi mkuu. Uishi maisha marefu mchawi mkuu.
Ishi sana mchawi mkuu. Ishi maisha marefu mchawi mkuu.
Maisha marefu, maisha marefu mchawi mkuu. Maisha marefu sana mchawi mkuu.
Inatosha, inatosha, inatosha vijana wangu. Sasa nimemaliza kazi ya kule kwa mchungaji Mwamposa. Nimemchimba bonge la biti na nimemwambia endapo ataenda kinyume na makubaliano tuliyoweka mimi na yeye, basi nyumba yake tutaifanya jehanamu ndogo. Mchawi mkuu, una uhakika umemchimba biti kweli kweli? Maana hao watu wanajifanyaga wanajua sana. Unashangaa akakuitikia tu, lakini baadaye anaanza kutuingilia. Umemchimba biti la maana lakini Nina uhakika 2000% hawezi kuingilia mambo yetu. Kwa biti nilompa lazima atatulia.
Yaani huyo kama atajifanya nunda akaingilia mambo yetu, yaani tutamshenyenta mchana kweupe, ajichanganye tu aone.
Na wanajifanyaga wanajua wale, yani utasikia tu fire fire fire, yani wakijichanganya tu tutawasumbua mpaka wakome. Sasa taarifa nimeshawaletea, nadhani mnaweza kutawanyika kuendelea na majukumu mengine, kasoro wale wanne ambao niliwateua nikawaambia mtaenda na Ernesto nyumbani kwake ili muweze kusaidiana kazi na kazi ziweze kukamilika kwa urahisi zaidi. Na kule mtaishi kwa nguvu za kichawi, mtakaa kule mpaka tuhakikishe tumetimiza azma yetu ya kumuua baba yake na mama yake. Kule hakuna atakayewaona, atakayewaona ni Ernesto peke yake. Kwa hiyo mtasaidiana kukamilisha zoezi hilo.
Wanangu we, nadhani mmemsikia mkuu vizuri. Twendeni tukaliwashe. Nadhani tukiunganisha nguvu mambo yatakuwa mazuri sana. Yaani nataka hapo nyumbani moto wake kweli kweli. Tukiunganisha nguvu tu mambo yataenda barabara, hakuna atakayetushinda tena.
Yaani Ernesto, huko nyumbani kwako dada zako watajua hawajui, mimi ndo nitaenda kudili nao sasa. Jamani, haya makubwa sasa.
Mlimkosea kitu gani mpaka mchungaji Mwamposa wafukuze? Baba na mama, hebu tuambieni. Inawezekana nyie kuna jambo mmemkosea, kwa sababu sidhani kama inawezekana mtumishi wa Mungu akawafukuza nyumbani kwake kama mbwa mkiwa mjamkosea kitu chochote. Mlimkosea kitu gani mchungaji? Wanangu, kusema kweli hakuna ambacho tumemkosea mchungaji. Yaani tumefika pale vizuri tu, tukashangaa anaongea na sisi vibaya sana na kutufukuza kama mbwa. Jamani wazazi wangu, mimi nazidi kuchanganyikiwa. Sasa kama mchungaji Mwamposa amewafukuza tena, sisi tutapata wapi msaada sasa? Tutasaidiwa na nani? Kiukweli, haya mambo yanachanganya sana. Tutasaidiwa na nani sasa wazazi wangu?
Wanangu, hivi mnadhani mimi ndo naelewa? Hata sielewi kabisa. Sielewi kabisa baba yenu nitapata wapi msaada? Nitapata wapi msaada mimi kuiokoa familia yangu? Sielewi hata kidogo. Karibu ingia, mlango uko wazi huo.
Mwamposa amekuja, Mwamposa.
Jamani, Mwamposa amekuja baba,
Jamani,
Ni
karibu
umekuja nyumbani baba mchungaji.
mimi hapa, ni mimi, msijali kabisa, nimekuja. Kwanza kabisa nitangulize samahani kwa kile ambacho kimetokea pale nyumbani kwangu. Naamini kabisa zile hazikuwa akili zangu, kuna jambo baya lilitokea pale, ndio maana nikawajibu vile. Naombeni sana mnisamehe, lakini nasema nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuwasaidieni nyinyi. Nitawasaidia kwenye shida inayowasumbua.
Jamani, siamini kabisa hiki kinachoendelea. Siamini masikio yangu. Mchungaji Mwamposa, ni kweli kabisa unayoyazungumza? Ni kweli umekuja kutusaidia?
Ni kweli kabisa mama, nimekuja hapa kwa lengo la kuwasaidia. Ndio maana nimetanguliza samahani kwa yale yote ambayo nimeyazungumza pale nyumbani, na nimesema kabisa zile hazikuwa akili zangu.
Yaani mi sielewi kabisa yanayoendelea hapa. Kiukweli mi najionea tu mapicha picha. Sielewi hata kidogo.
We Black Beauty, mbona nasikia kama sauti ya mchungaji Mwamposa? Mbona nasikia kama anaongelea sebleni hapo? Inakuwaje hii?
Unaambiwa aliyoko juu usimsubirie chini, mfuate huko huko. Naona Mwamposa ametufuata huku huku kunyangisi, sijui tunafanya nini hapa.
I train my legs.
Yaani kishaumana sasa. Sielewi wanangu, sielewi tunafanya nini hapo. Wanangu, hiyo ngoma nzito sana.
Jesus. Jesus.